Yes, bana, mambo vipi mshikaji wangu?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Salama kabisa.
Bana, tuko fresh kabisa.
Uko njema, una vibe kinoma kwanza.
Niko njema. Niko njema mwanangu, tukutane Nyayo Stadium.
Sawa. Yes kabisa. Umejipanga kutazama mchezo, umejipanga vizuri mpaka sasa hivi so far. Safari yako kwanza ilikuwaje kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Nyayo Nairobi, Kenya?
Bana, kwanza ushukuriwe uongozi wa Azam Football Club, especially akina Shelukindo, ma CEO wetu, akina Rashid Sefu. Yaani tumesafiri kibosi, tumesafiri kitajiri, tumesafiri na umeme ambao sisi wenyewe tukutegemea kama tutasafiri na umeme wa mtindo kama ule. Bana, kwanza saluti kwa hawa watu wametupambania sana mashabiki mpaka tumetoboa mjini Nairobi. Kwa hiyo safari yetu mwanangu ilikuwa tamu sana.
Sawa sawa. Vipi umesema umesafiri na umeme wa hatari. Ni Irizar ni ndugu yangu? Maana tunajua nyinyi ndio matajiri pekee mnaomiliki Irizar.
Obvious, na sio Irizar tu, ile inaitwa ndege ya alizini. Sio Irizar, ni ndege ya alizini. Ila tumesafiri na mdogo wake Irizar. Yaani Irizar ana ndugu. Sawa, ambaye ndio Irizar mwenzie. Kwa hiyo tumesafiri na mdogo wake Irizar na tumefika Nairobi.
Sawa, kuna taarifa ambazo tumeziona zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Ali Kamwe akihojiwa na waandishi wa habari pale airport, na akasema kwamba hawezi kumwombea mtu mabaya, mnafiki haingii peponi. Wewe unachukuliaje kwanza kauli yake? Anataka na nyie mpigwe kama wao walivyopigwa, kama Msimbazi alivyopigwa. Binafsi yako umeipokea vipi?
Tunataka dua ambazo za watu ambazo zinasui. Yaani mtu ambaye anakufanyia dua akisha dua inasui. Yaani je, huyu dua yake akiifanya inafika? Yaani isije katokea mtu anakuja kuomba na kufanyia dua tu wakati dua akikufanyia na makando kando kibao. Kwa hiyo hata yule ambaye anasema kwamba sasa tufanyia dua kwamba yeye anataka sisi tufungwe. Huko kote wakati tunashinda mpaka tumeingia kwenye group stage ilikuwa kwa dua zake. Sisi wenyewe timu yetu hakuonekana.
Hakuonekana.
Leo hii tunatupa group stage tena tupo Nairobi, unataka kujifanya tena, unataka kujifanya eti dua za kondo zitatukwamisha. Hakuna dua ya mtu ambaye itatukwamisha hapa Nairobi. Hapa tumekuja kuja kukamilisha mchongo wetu na mchongo wetu tukamilisha, tunaondoka na pointi 3, kila kitu kinaenda sawa sawa. Hatuwezi kuwa mazezeta kama wao. Na mimi nikwambie, mimi nakupa siri moja. Siri ya maisha nasema hivi, anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana. Kuna watu wamecheka mwanzoni hapa. Watu wamecheka mwanzoni hapa. Subiria mwishoni itakavyokuwa. Calculator zimeshaanza. Calculator zimeshaanza. Hata tusubiriane mwishoni.
Calculator unamaanisha nini hapo? Unatoa
Namaanisha nini wewe hujaona? Ninachomaanisha wewe hujakiona mpaka sasa hivi. Tayari kuna na doto yote sunche na kapeto, kila mtu sasa hivi ashaivuta bado kuipiga tu. Yaani kuivuta calculator ashaivuta tayari. Bado kuipiga ile calculator. Kuangalia hii hapa hivi hapa bado. Ila washaulizia ilipo bwana. Unayo calculator hapo? Tayari washaulizia.
kwa moja mbili, kwa mbili mbili unagawanyika tatu.
Mwanzo walikuwa utakuwa ushaelewa mchezo unavyokuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi bwana AzamFC hatuhitaji dua ya mtu ambaye unajua dua hii haiwezi kusui. Tunataka dua ambayo itasui. Kwa hiyo kama kuna mtu ametangaza sio anatuombea zima baya, si wala tuna mpango naye. Tumefanikiwa bila dua zake.
Kabisa.
Tumefanikiwa bila dua zake. Hamna dua ambayo wewe kuna siku moja kumsikia kama unasema naombea dua AzamFC tukashinda. Au nimewahi kuombea anaiombea AzamFC ifungwe tukafungwa? Haya, dua zake kule Zanzibar ziweka wapi? Alikuwa hataki kuifunga timu na wachezaji 9. Alikuwa afanye dua. Sasa alikuwa jukwani anafanya dua anataka kushinda. Mbona kushinda? Kwenye dakika 90. Kwa hiyo dua zake zisikutishe ndugu yangu. Huyo akae awacha akae na dua zake. Sisi tumekuja huku kwanza yani tuko safi.
Sawa.
Tuko safi, tuna udhu. Dua zetu sisi wenyewe ndo zitatuvusha kutoka hapa kwenda nchi ya ahadi, na ndio tunaenda. Hizo dua zake, hizo dua unazosikia huko wala sisi kutie mashaka.
Kwa hiyo alichokifanya hamna kitu kabisa, ajipange.
Yani alichokifanya na alichokisema sisi vyote hatuvijali. Sisi tunajali dua zetu. Yaani wewe ukae, yani unatisha dua ya Ali Kamwe. Eti Ali Kamwe, wewe Ali Kamwe amesema dua zenu, dua yake yeye nyinyi msifaulu. Wewe ndugu yangu, wewe. Sisi tuna dua zetu. Sisi tumeanza kutia udhu kabla ya safari. Na hii sasa hivi leo tunaenda kutia udhu. Au sio bwana? Tukishatia udhu tunaenda kufanya ibada kuhakikisha hii mechi tunachukua pointi 3. Wewe unakuja kutaja dua ya nani wewe? Dua inabidi isui. Dua ina vipengele vyake.
Kwa hiyo nyinyi hamtapita njia zao kwa sababu wao wamefungwa na nyinyi hamtafungwa, mna hakika hiyo?
Kwenye maisha ya AzamFC tujawahi kupita kwenye njia za mtoto wote wa Kariakoo. Yaani si njia zetu ni tofauti na wao, na ndio maana wanashindwa kuzifuata. Watu hawajasikia watu wanataka ndege ya chini wanayo? Hujasikia? Wewe hujasikia watu wanadia na uwanja upo? Kwa hiyo sisi tuna njia tofauti. Yaani wewe unapokuwa unazungumzia Azam ndugu yangu, unazungumzia kitu tofauti kabisa na mpira wa Tanzania na watu ambao wanaishi Bongo. Ndugu yangu, kama ingekuwa kihaki lilai, AzamFC ilikuwa ni timu ya kwenda kucheza kwenye Botola Pro League Morocco.
Wewe
Sisi ndio tuna quality za kuwepo kule. Nisikilize mimi, sisi ndio nakwambia, yani Zile box zote za timu bora ambayo inapaswa kuwepo kule ndio tunao sisi.
Waarabu ungewaweza?
Nani?
Waarabu.
Mwarabu. Hasa Mwarabu, sisi wenyewe timu yetu ya Waarabu. Sasa unaona sasa anachoulizia huyu? Wewe, maji ya chumvi na maji ya bahari ya baridi na ya chumvi yakichanganyika yanabaki kuwa maji tu. Yote yanakuwa maji. Kwa hiyo ukisema eti Waarabu sisi tutaweza, sisi wenyewe Waarabu. Sasa unataje kuhusu kuwaweza Waarabu? Au Azam timu ya nani? Timu sio ya Muhindi ile. Unafikiri la kachori? Hamna mla kachori wala mla pilipili kule. Ile timu ya Waarabu. Bosi tena yuko mjini Nairobi. Tajiri Kipeme OG yuko Nairobi. Bosi asiyeuza viberiti yupo Nairobi. Yupo wapi? Yupo Nairobi ndugu zangu. Hasa angalieni kinachoenda kutokea leo.
Ni yupi bosi ambaye anauza viberiti? Ni bosi gani?
Ah, wewe hujui kuna matajiri wa viberiti? Mabosi wa viberiti wapo. Ila ndio sasa umeona saa ngapi sasa?
Mpaka viishe ndo timu isajili.
Unategemea za kuuza viberiti. Hizo acha nao. Bosi ameshaingia mjini, bosi yuko Nairobi. Subiria umuone Failasufi leo. Nisikilize mimi nakwambia. Leo Failasufi anaenda kuwa kama Iniesta. Leo Andres Iniesta yule wa kwenye piki aenda kuwa Failasufi leo. Hasa usiulize kuhusu Idi Nado. Utajua leo kwa nini yule ameitwa Nado. Yaani leo ndo naenda kudhihirisha sababu ya kwa nini yeye yule kaitwa Nado. Kwa nini na yule Nado hajaitwa na Mpenja kwamba labda ameonekana kwenye TV akaitwa Nado, hajaitwa na Mpenja. Mchezaji pekee ambaye ana jina kali alafu hajaitwa na Mpenja ndio yule Idi Selemani Nado. Jina katoka nalo Uswahilini. Ogopa sana Uswahili. Yaani mtaa ukikubatiza jina maana yake umekukubali na kazi unafanya inaeleweka. Idi Selemani Nado jina katoka na wapi? Chini, kaja nalo mpaka kwenye ligi kuu. Leo ndo naenda kudhihirisha kwa nini yeye ni Idi Selemani Nado leo. Sawa? Wewe kaa kwa kutulia.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.